Kusudio la kukata rufaa kwenye mahakama ya rufani, mahakama hii inakuwa imefungwa mikono. Kwa hiyo haiwezi kufanya jambo lingine lolote linalohusiana na kesi inayomkabili Dr. Wilbrod Slaa hapa mahakamani mpaka pale mahakama ya rufani itakapomaliza kushughulika na hizo rufaa ambazo zimefunguliwa kule. Hiyo ina tafsiri gani? Hiyo ina tafsiri kwamba kwa kawaida kwanza kesi ambazo zinakatiwa rufaa kwenye mahakama ya rufani ya Tanzania huwa zinachukua si chini ya miaka 3 kuanza kusikilizwa na kutolewa maamuzi. Kwa maana hiyo, kama kwa kuzingatia uamuzi uliotolewa na hakimu hivi punde, ni kwamba Dr. Wilbrod Slaa ataendelea kukaa magereza kwa muda ambao tunaukusudia kwa uzoefu kwamba mpaka rufaa dhidi yake itakapokuja kusikilizwa mahakama ya rufani, ambayo inaweza ikawa ni miaka 2 kuanzia sasa, miaka 3, 5, kwa kadri ambavyo ratiba.